Habari ya asubuhi popote mlipo. Leo kwa ufupi tu nataka niwaelezee kidogo ratiba yangu ninapoamka asubuhi inakuwaje. Mbali na shughuli nyingine, lakini pindi ninapoingia bandani huwa kuna vitu viwili au vitatu ambavyo tunavifanya. Kwanza kabisa ni kuhakikisha kwamba tunawekea chakula kuku, na baada ya hapo ni zoezi la kubadilisha maji. Tunatoa vyombo vya maji, vinafanyiwa usafi, vinawekwa dawa na maji, alafu wanaingiziwa kuku. Hapo ni kama utumii hizi automatic drinkers, kama unatumia drinkers za kawaida. Lakini mbali na ratiba hiyo ya kawaida ya kubadilisha chakula, ya kuweka chakula na kubadilisha maji, vile vile huwa kuna zoezi muhimu sana ambalo mimi binafsi huwa nalifanya. Nalo ni kusimama katika banda, kuingia katika banda kwa takriban dakika 10 hivi, kuangalia tu mwenendo wa kuku unakuwaje, tabia zao zikoje siku hiyo na wameamka vipi vile vile. Na hapo unaweza kugundua baadhi ya vitu. Mathalan, unaweza kumuona kuku ni mnyonge, ukajua huyu pengine ana tatizo, au pengine kama hana tatizo labda amepigwa na baridi sana usiku, kwa hiyo anasubiri kuchangamka. Lakini kikubwa tunachokiangalia ni iwapo kuku wameamka salama au la. Na hapo utagundua kwamba baadhi ya kuku wanaweza wakawa hawako salama, hivyo tiba inayohitajika inafuata. Lakini pengine nikuulize tu labda rangi ya yai ni ipi? Hapa nina mayai, mkono huu nimeshika mayai ambayo ni rangi, yanaonekana rangi tofauti na yai hili hapa. Sasa kwa jinsi kuku anavyotaga yai na rangi ya yai lake vile vile inaweza ikakujulisha wewe ukajua kwamba huyu kuku ana tatizo. Hii hapa ndiyo rangi halisi ya yai, lakini unapoona kuku ametaga yai rangi hili ujue kuna tatizo. Na hii mara nyingi wataalamu wanasema ni ugonjwa wa mafua ndio unaosababisha kuku akataga yai hili. Kwa hiyo zoezi la wewe kuingia bandani kwako, kuangalia kuku wako na kuwachunguza kwa kina lina umuhimu sana. Nakutakia siku njema.